Ujumbe wa Godbless Lema ambao ameandika kipindi alipokuwa amekamatwa. Kupitia X, Lema ameandika, nilipokuwa lock up Oysterbay, sero ya pembeni yangu kulikuwa na wasichana wengi wadogo wa kike walikuwa wanaomba na kuimba. Nafikiri waliimba na kuomba usiku kucha na asubuhi pia. Nami nikajikuta nasema moyoni, hata kama Mungu yuko bize sana huko aliko, lakini nina uhakika kuwa haya maombi ya hawa watoto atakuwa ameyasikia. Nafikiri sijawahi kufikiri kuwa kuna watu wanaweza kuomba muda mrefu hivyo, nami nikakumbuka neno hili. Okay, amesindikiza na kifungu cha Biblia ambapo kinatokea kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Basi Lema ameishia hapo. Kimsingi anatusimulia kile ambacho alikiona alipokuwa amefungwa, na utakumbuka wameachiwa siku za hivi karibuni na viongozi wengine wa chama hicho. Sasa comment ni nyingi. Moja kati ya wadau wameandika, badala ya kuomba wangevunja mlango kwa sababu pale Oysterbay it is very soft, hakuna ulinzi, wakatoka na kugawana vyote vilivyopo pale. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, ukiwa kwenye matatizo kama lock up ndipo mara nyingi mtu anamkumbuka muumba wake. Humo ni kawaida sana kufanya ibada zote kwa muda wote. Mtu huyo huyo akitoka lock up, hayo maibada yanaishia pale kaunta ya polisi baada ya kupewa viatu, mkanda na waleti yake. Mtu mwingine ameandika, wakati Petro alipowekwa gerezani chini ya ulinzi wa askari, ulinzi mkali, Biblia inasema kanisa liliomba kwa maombi makuu na malaika alienda kumchukua Petro gerezani. Mtu mwingine ameandika, haki anayo Mungu tu, ni mtakatifu sana, tusichoke kuliombea taifa upendo. Mtu mwingine ameandika, hata usiku uwe mrefu kiasi gani, lazima pata kucha tu. Mtu mwingine ameandika, hakika Mungu na asimame na Watanganyika kipindi hiki shetani alipoinua kichwa. Mtu mwingine ameandika, kuna kucha, Mungu yu pamoja nasi, tutashinda. Mtu mwingine ameandika, nikukumbushe tu, kabla Mungu hajawatoa wana wa Israeli Misri, walikufa wazaliwa wa kwanza wa kiume. Yesu alipozaliwa mfalme aliagiza watoto wa kiume wauawe. Na sasa watoto wa kiume walifuatwa majumbani kupigwa risasi. Connect the dot. Be patient my brother. Mtu mwingine ameandika, Askofu Jude aliwahi kuuliza katika ibada, kwa nini watu wema ndio wanaokutwa na matatizo mara zote? Hii ndio maana ya Greek walikuwa na mungu wa vita, walimuita God of War. Mtu mwingine ameandika, wema wa Mungu ni ukombozi wa kweli, wala si swala lenye kificho maishani mwetu, hutenda kwa wakati autakao. Sasa comment ni nyingi hapa naona, nyingi ni za kiimani zaidi. Watu wameandika hivyo kutokana na kile ambacho Godbless Lema amekiandika hapo kwamba alipokuwa lock up Oysterbay aliona wasichana wengi wadogo na walikuwa wakifanya ibada kutokana na imani yao na kile ambacho wanakiamini. Basi akakumbuka pia na neno la Mungu. Nafikiri Godbless Lema ni Mkristo, ameandika hapo Mambo ya Nyakati. Hiki kitabu kinapatikana kwenye Biblia. Nafikiri ni kwenye Agano la Kale, ndivyo ambavyo kitabu hicho kinatokea hapo. Basi Godbless Lema alishuhudia watu wakifanya ibada. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumecha.